Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wiki kadhaa hapo nyuma kulikuwa na sakata la kukamatwa kwa mama mmoja aliyedaiwa kuwa ni mshirikina au mchawi aliyekamatwa akiwa ameanguka juu ya paa la nyumba ya bwana mmoja ambaye ni mchungaji. Sakata hili lilipamba moto huku vyombo vya habari vikipata nafasi kubwa ya kumhoji mama huyo akijieleza kuwa alitoka mkoa mwingine na kuja mkoa mwingine akiwa ameagizwa kikazi. Mama yule alikutwa amejifunga vitambaa vyeusi na vyekundu akiwa amejichorachora rangi nyeusi na pia akiwa na ungo, hali iliyopelekea wengi kuamini kuwa ni mchawi. Baada ya mama yule kukutwa juu ya paa la mchungaji huyo, mchungaji huyo alidai kuwa anapambana na wachawi na nguvu za giza, na ndiyo sababu ya mama yule kuanguka juu ya paa lake alipokuwa katika harakati zake za kuwanga. Jeshi la polisi lilifika eneo la tukio mapema sana na kuondoka na mama yule kwa ajili ya usalama na mahojiano zaidi. Lakini baada ya mahojiano ya siku kadhaa, tumejulishwa kuwa mama yule hakuwa mchawi, bali ni mchezo wa kuigiza uliopangwa na kuchezwa kwa ajili ya malengo fulani. Jeshi la polisi mkoani Iringa limesema kuwa limebaini tukio lililotokea la mchawi kudondoka juu ya paa la nyumba ya mchungaji eneo la Ilula ni la kutengenezwa. Mwanamke huyo alilipwa pesa ili kutengeneza sakata hilo. Kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Bwile amesema kuwa mama huyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Bi Kabula Masunga hapo awali alidanganya kwamba jina lake kamili ni Margaret Simon ili kukwepa ukweli. Amesema awali Bi Kabula Masunga alisema kuwa anatokea Morogoro lakini ni mkazi wa Sengerema mkoani Mwanza, kama ambavyo amebainisha mumewe Bwana Jeremia Eustace baada ya kutoa taarifa makao makuu ya polisi mkoani Iringa. Aidha, mumewe Bwana Jeremia Eustace amesema Bi Kabula aliaga kuwa anaelekea Musoma kwa ajili ya kujengea makaburi ya ndugu zake na kwamba anashangaa kuona ameshikiliwa mkoani Iringa kwa uchawi, wakati anamtambua mke wake fika sio mshirikina hata kidogo. Inadaiwa kuwa baada ya mahojiano ya kina, mama yule aliamua kufunguka ukweli kuwa yeye sio mshirikina kama alivyosema awali, bali alilipwa fedha ili kuigiza vile kwa manufaa ya mchungaji kuwa huenda anawakamata wachawi na mwenye nguvu ya kimungu kweli. Nao wakazi wa mji mdogo wa Ilula wamesema kitendo hicho hakivumiliki. Hivyo basi wananchi wanatakiwa kuwa makini kwa kuwa mama huyo angeweza kuuawa na wananchi ambao wanaamini ushirikina. Mapema mwezi Agasti, jeshi la polisi mkoani Iringa lilimkamata mama huyo ajulikanaye kwa jina la Kabula Masunga akiwa amelala juu ya paa la nyumba ya mchungaji Jeremia Charles katika halmashauri ya mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo mkoani Iringa baada ya wananchi kumtuhumu kuwa ni mchawi. Mtazamaji wangu, hilo ndo lilojiri kuhusu sakata lile la uchawi. Inaonekana dhahiri jinsi watu wanavyotafuta njia mbadala za kuwa wanajulikana. Haya, niambie wewe una lipi la kusema juu ya tukio hili? Je, wewe ungepewa pesa uigize jambo kama hilo, ungethubutu? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Princess Kiuli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.